سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، كشف الله به الغمة، محا الله به الظلمة، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال صلى الله عليه وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله لي وإياكم من عذاب النار. قال الله: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين، إلى آخر الآية. معاشر الإسلام والمسلمين، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumshukuru Allah jalla wa ala kwa neema kubwa aliyotujalia nayo, neema al-Islam, ni'matul Islam, neema ya Uislamu. Allah ametuumba kisha akatuchagua sisi kuwa ni katika Waislamu, Na wala hakutujalia sisi kuwa ni katika watu washirikina, hakutujalia sisi tukawa ni watu wa kuabudia masanamu, hakutujalia sisi tukawa ni watu wa kuabudia wanadamu wenzetu kama wanamwabudu Masihi Isa ibn Maryam au kama wanamwabudu Uzair ibn Allah, kama alivyosema, kama wanavyomwabudu Uzair Mayahudi na Manasara. Allah hakutujalia huko na wala hajatuchagulia huko, bali katuchagulia sisi tukawa tuko kwenye neema ya Uislamu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako mlezi Allah jalla wa ala aumba atakavyo na kisha achagua katika vile alivyoviumba. Huyu ni mjalie wapi na mwingine ni mjalie wapi. Wa yakhtar ma kana lakumul khiyara, haiwi kuwa ni kwa wao khiari ya kujichagulia kuwa wawe wapi, bali ni Allah amchagua mja wake, huyu nimjalie hapa na huyu mwingine nimjalie sehemu nyingine. Hivyo Allah katuumba sisi kisha akatujalia kuwa ni katika ahla alislam, kuwa ni katika Waislamu, lakini sio Waislamu pekee, Uislamu tu, bali Uislamu wa kutekeleza aliyotuamrisha Allah na tukajikataza na yale aliyotukataza Allah jalla wa ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara al-Islam, kwa neema hii aliyotuchagulia nayo Allah jalla wa ala, ikawa yule asiyeupata Uislamu amebeba mzigo ambao asiyoweza, kakubali kubeba mzigo asiyoweza. Mwisho Allah akamsifu mja huyu kuwa innahu kana dhaluman jahula. Allah akamsifu kwamba amekuwa huyu mwanadamu kwa kuubeba kwake Uislamu na kukubali kuibeba neema hii ya Uislamu kisha kutokuitendea kazi, amekuwa yeye ni dhalimu wa kuidhulumu nafsi yake, lakini ni mjinga kwa kuwa kakubali kubeba mzigo, kwa kubali kuibeba amana ya Uislamu kisha kuifanyia kazi. Pamoja na uzito wa amana hii, baada ya kukataliwa milima na mbingu na ardhi kukataa kuichukua neema hii, kuibeba mwanadamu pamoja na uzito wake, fayassara rabbuna jalla wa ala alislam. Pamoja na uzito wake Allah akatuwepesishia sisi Uislamu, akatujalia Uislamu kwetu sisi ni mwepesi, kila hatua yake, ahkamuhu yusrun, hukumu zake ni nyepesi, sharai'uhu yusrun, sheria zake ni nyepesi. Kwa nini? Ajua huu mzigo ni mzito kwa huyu mwanadamu, nimfanyie wepesi kwenye hii dini niliyomchagulia yeye mwanadamu. Falhamdulillah bi ni'mati alislam. Allah katupa amana, amana ambayo ni nzito, amana iliyokataliwa na mbingu, iliyokataliwa na ardhi, iliyokataliwa na milima. Wanadamu tukaichagua, tukabebeshwa amana hii. Baada ya Allah kutubebesha, akatujalia katika Uislamu huu ukawa Uislamu ni dini nyepesi. Allah akasema yuridu Allahu bikumul yusr, Allah taka kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikumul usr, na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Hakutakieni uzito, bali ataka kwenu nyinyi wepesi. Aya imeshuka kwa mnasaba gani? Ala ayi munasaba, kwa mnasaba gani aya imeshuka? Aya imeshuka katika mnasaba wa Ramadhani. Yule asiyekuwa na uwezo wa kufunga leo hii Ramadhani kwa maradhi aliyompata, kwa safari iliyomchokesha, Safari iliyomnyongesha akaambiwa hapana, fungua, kula leo hii, kisha njoo ufunge siku za usoni Ramadhani. Pamoja ya kwamba hii ni nini? Ni faradhi. Allah akamwambia leo fungua, alafu njoo baada ya Ramadhani lipa hii uliyoiacha leo. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah ataka kwenu nyinyi wepesi na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Uzito tutajalia sisi wenyewe. Pale ulipopewa fursa na nafasi ya kwamba fungua, kisha wewe ukasema hapana, pamoja na kuumwa wacha niendelee kufunga, huo uzito umeujalia wewe mwenyewe. Uliposhindwa kusimama usiku rakaa 8, rakaa 11, rakaa za ukadiri ya uwezo wako, uliposhindwa kusimama ukajilazimisha kwamba lazima niswali rakaa kadhaa na kadhaa, Allah hataki uzito kwako wewe, akawa anakutaka kama umeshindwa basi swali rakaa 2, kisha jiegeze, kisha egama, lala. Hizo mbili za tusheleza kuhesabika kwamba ni qiyamul layl. Si lazima kwamba wewe uswali rakaa 20 au uswali rakaa kadha na kadha na kadha, pamoja ya kwamba mwili haukubali, mwili umechoka. Allah ataka wepesi kwako wewe, swali rakaa 2 za tosheleza, iwe ni shukurani kwa Allah. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah ataka kwenu nyinyi wepesi na wala hataki kwenu nyinyi uzito. Aya nyingine Allah jalla wa ala atuambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah ataka kwenu nyinyi kukufanyieni wepesi. Allah ataka kukufanyieni wepesi katika dini yake. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ataka Allah kukufanyieni wepesi katika dini yake. Na hayo yote baada ya Allah kutujua siye wanadamu kuwa ni waja dhaifu, ni waja wanyonge, ni waja tusiokuwa na uwezo wa kuweza kuibeba amana hiyo Uislamu, lakini katufanyia wepesi akatwambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ataka Allah awawepesishieni nyinyi katika dini hii, ili msije mkaiona kuwa ni nzito, ukajikalifisha na yale usiyoyaweza. Jambo alilokukalifisha nalo Allah jalla wa ala, kakukalifisha nalo ukiwa na uwezo nalo. Haja kukalifisha Allah na jambo usiokuwa na uwezo nalo, kakulazimisha lazima utoe zakatul mali kwa kuwa wewe ushafikia na uwezo wa kutoa zaka. Kutokutoa kwako zaka ni kibri kwa Allah, ndio maana akakulazimisha. Maashara alislam, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa yeye ni dhaifu. Kwa udhaifu huo ndio maana akawepesishiwa katika dini yake. Maashara alislam, na Allah katika aya nyingine akwambia wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, na wala hakujalia kwenu nyinyi katika dini, katika Uislamu hakujalia uzito. Allah hakujalia kwenye Uislamu uzito, bali Uislamu ameujalia kuwa ni dini nyepesi, ni dini ambayo kila mmoja wetu aweza kuyafanya yale aliyoambiwa, yale aliyoelekezwa katika Uislamu, ikawa ni sababu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara al-Islam, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia ya kwamba ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, wala yushadda ad-dina ahad illa ghalabah, dini ni nyepesi na wala hakuna yeyote atakayeitilia uzito dini ya Uislamu akajitilia mwenyewe uzito, isipokuwa dini hiyo itamshinda. Utajilazimisha, lazima nifanye kitu kadha, lazima lazima lazima, wakati Uislamu umekutakia wewe kwenye mambo mepesi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezewa na wakezi Mama Aisha, akimwelezea kwamba hajapokhiarishwa, hajapewa khiari Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya mambo mawili, illa ikhtara aisaruhuma, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechagua lile lililokuwa jepesi katika dini, lile lililokuwa jepesi ndio Mtume anachagua. Maashara alislam, hakadha alislam. Uislamu ni dini nyepesi, na mpaka kwenye kufuata sheria zake tukaambiwa ya kwamba Allah akatuambia ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, hebu mcheni Allah, muogopeni Allah, muabudieni Allah jalla wa ala kadiri ya uwezo wenu, kadiri ya uwezo wenu. Ikawa ndio msingi wa Uislamu, ibada zetu kadiri ya uwezo, vile tunavyoweza sie ndio tumwabudie Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ma amartukum bihi fa'tu minhu fa'tu bihi mastata'tum, yale ninayokuamrisheni nayo basi yaendeeni vile mwezavyo, yale ninayokuamrisheni yafateni kadiri ya uwezo wenu, kuonyesha uwepesi ulioje kwenye Uislamu. Mraa Zainab zawjata Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakutikana siku moja Mtume dakhala almasjida, ameingia msikitini, fawajada habla faidha bihablin muallaqun baina as-sariyatayn. Mara Mtume aingia msikitini akutana na kamba imefungwa kati ya nguzo mbili, dirisha na dirisha, akuta kamba imefungwa. Faqala ma hadha alhabl, kamba hii ya nani? Ya nini kamba hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba hadha habl li Zainab, hii ni kamba ya Zainab, huitegemea yeye, huiegemea pindi anapochoka, yani kasimama kisimamo cha kusali lillahi azza wa jalla, ukiachana na swala za faradhi, labda swala za usiku na kadhalika. Anapochoka Zainab huegemea huko, anaendelea na sala yake, huegemea huko, anaendelea na sala yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha, hilluha, hebu iondoeni kamba hiyo, falyusalli ahadukum nashatahu, basi na asali mmoja wenu akiwa na nguvu zake. Fa idha fatara falyarqud, pindi anapochoka sasa, hebu nalale, bali aswali mtu akiwa na nguvu zake. Pale unapokuwa na nguvu, uko na mwili una harakati, fanya ibada yako. Mwili umechoka, lala. Awambia masahaba zake hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kama vile Zainab alitaka kujiwekea uzito, usingizi umekujaa, ya nini wegame? Miguu imechoka, ya nini wegame? Lala. Unapokuwa kwamba umelala, ukizinduka endelea na ibada yako, lakini pindi ambapo wewe umechoka, hebu lala, kuonyesha uwepesi wa dini ya Uislamu. Maashara Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yatihi rajul faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, uqatil au aslim. Mtu ndio kaingia tu kwenye Uislamu, mtu anataka bado hajaingia kwenye Uislamu, ataka kuingia kwenye Uislamu, kashamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajamuuliza wito wa jihad ushanadiwa tayari, aulize ya Rasulullah, uqatil au aslim, niende kwanza nikapigane au nianze kuslimu? Faqala alayhi salatu wassalam, aslim thumma qatil, slimu kisha nenda kapigane, ingia kwanza kwenye Uislamu kisha nenda kapigane. Faqala ar-rajulu la ilaha illa Allah Muhammadar rasulullah, faqatala hatta qutil, akaingia kwenye Uislamu kisha akaenda kupigana mpaka akauliwa. Fa idha bimayitin ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mara tu Baada ya vita ishakwisha, maiti za kusanywa, yaletwa maiti yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, warajul qad qutil, ilhali mtu huyo ashauliwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amila qalila wa ujra kathira, amila qalilan wa ujra kathira, ametenda kidogo mno, ametenda, amefanya ibada chache mno, hakuna alichokifanya yeye isipokuwa kwenda tukupigana jihad. Baada ya kupigana jihad, malipo aliyoyalipwa na Allah ni mengi mno, malipo aliyolipwa na Allah ni mengi mno. Kaenda kakutana na panga, labda panga moja likakuondosha, labda risasi kakuondosha, lakini malipo yake mbele ya Allah ni mengi. Amila qalila wa ujra kathira, ametenda kidogo na amelipwa malipo mengi mno, malipo makubwa. Ala wa hiya aljanna, nayo hiyo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alislam, hakadha alislam, wepesi wa dini ya Kiislamu, matendo machache, matendo madogo, matendo mepesi, lakini yakawa malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa na ni makubwa zaidi. Ata bin Abi Rabah yaqulu qala li Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, huyu tabi Ata bin Abi Rabah asema alinambia mimi Ibn Abbas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal ya Ata ala urika bimraati min ahli aljanna, ewe Ata, hivi nisikuonyeshe wewe mwanamke wa peponi? Qala bala. Qala hadhihi imra'atu sauda. Ibn Abbas asema ni yule mwanamke mweusi, ni yule mwanamke mweusi. Atat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, inni asra wa inni atakashaf fad'u Allah li, ewe Mtume wa Allah, hakika yangu mimi ninaanguka kifafa, nina ugonjwa wa kifafa, hivyo waniangusha, na pindi napoanguka nami navukwa na nguo zangu, nguo zinanivuka. Hebu nakuomba ewe Mtume wa Allah, niombee kwa Allah ugonjwa huu uweze kuondoka. Faqala isma ijabata Rasulillah, hebu sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alafu sikiliza majibu ya mwanamke wa peponi. Faqala alayhi salatu wassalam, in shi'ti sabarti walakil janna wa in shi'ti da'awtu laki. Mtume amwambia, ukiweza, ukitaka mimi nitakuombea, ukitaka mimi nitakuombea. In shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka usubirie, kisha yawe malipo yako ya kusubiria ni pepo, yani usubirie pamoja na ugonjwa wako. Wote tutambua jinsi ya ugonjwa wa kifafa, madhara yake ni yapi. Wakati mwingine naweza kukuondosha mpaka fahamu, waweza kuangukia pasipohitajika kuanguka motoni. Lakini Mtume mwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiria ili pepo iwe ni yako. Wa in shi'ti da'awtu laki, na ukitaka vile vile mimi nitakuombea ili upone ugonjwa wako. Isma alijaba, sikiliza majibu ya mwanamke. Faqalat almar'a bal asbir ya Rasulullah, bali mimi nasubiria ewe Mtume wa Allah, walakinni atakashaf, lakini ninavuka nguo. Fad'u Allah li alla atakashaf, hebu nakuomba niombe Allah nisivuke nguo pindi ninapoanguka. Nimekubali kusubiria ili pepo yawe ndio makazi yangu. Ikiwa kama pepo sababu yangu mimi kuingia katika pepo ya Allah ni huko kusubiria kwenye ugonjwa wangu, basi nimekubali ewe Mtume. Suala la kusubiria na maradhi, wangapi twaumwa?
Tumesubiria kwa Allah. Mwanamke asema, ya Rasulullah, mimi nitasubiri ikiwa malipo ya pepo ndiyo yangu, mimi nasubiri. Madha qala rabbuna jalla wa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab. Hakika ya Allah awalipa wale wenye kusubiri malipo yao ni yasiyokuwa na idadi, anawalipa malipo yasiyo na idadi. Ala wa hiya aljanna, malipo ya subra ni pepo. Na Mtume anamwambia inshiti sabarti walakin janna, ukitaka subiri ili pepo iwe ni yako, lakini ukitaka nitakuombea. Mwanamke akubali kusubiria na maradhi yake. Maashrak ad-dini yusrun, dini nyepesi. Subiria kwenye haya. Ile suala la kusubiria kwako, suala la kusubiri, malipo yako yakawa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rajul yati ila Rasulillah, Jabir bin Abdullah apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, anna rajulan ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah araaita in sallaytu almaktubat wa sumtu ramadan wa halaltu alhalala wa haramtu alharama falam azid ala dhalika shay aadkhulu aljanna. Ewe Mtume, waonaje ikiwa kama mimi nitasali sala za faradhi, sala za faradhi, adhuhur, al-asr, al-maghrib, al-isha, al-fajr, waonaje mimi nikiswali sala hizi tano? Waonaje ewe Mtume nikiswali sala tano, nikafunga Ramadhani, kisha nikasimama na kuamrisha mema na kukataza maovu, na wala nisizidishe lolote katika hayo niliyokuambia ya Rasulullah. Je, nitaingia peponi? Qala alayhi salatu wassalam, na'am. Mtume akamwambia ndiyo, utaingia peponi kwa hayo, ikiwa kama utadumu na sala, ikiwa kama utafunga Ramadhani, utasimamia na amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Ukisimamia hayo utaingia peponi. Fanya hivyo utaingia peponi. Yusru Islam, huu ndio wepesi, wepesi wa Uislamu. Si mengi aliyoyafanya mja huyu, si mengi aliyoyafanya sahaba huyu, si mengi aliyoyauliza sahaba huyu. Ni swala tano, funga ya Ramadhani kwa mwaka mara moja, kusimama ewe fulani, hicho kakikataza kakiharamisha Allah, achana nacho. Na ewe fulani, hichi kaamrisha Allah, kiendee kifanye. Ukasimamia na hayo, ikawa ni sababu kwako wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mraatu thani, mwanamke mwingine, kana taqumu almasjid, ambaye alikuwa akisafisha msikiti, fafaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampoteza, akapotea mwanamke huyu kwenye macho ya Mtume, haoni yuko wapi yule alikuwa akisafisha msikiti, hamuoni. Akauliza, alipouliza ambia, matat ya Rasulullah, mwanamke huyu amekufa usiku wa jana nasi tukamzika. Kana kwamba masahaba wake walidogesha, walijifanya jambo lake kuwa ni dogo. Wakamwambia, matat ya Rasulullah, amekufa mwanamke huyu nasi tukamzika usiku. Mtume auliza, falima adhantumuni, kwa nini hamkunipa habari mimi? Kwa nini hamkunijuza mimi juu ya kifo chake? Kazi yake kama kusafisha msikiti, kusafisha msikiti. Falima adhantumuni. Mtume amuulizia yule msafishaji wa msikiti, je, ina mwanamke msafishaji wa msikiti mwanamke yuko wapi fulani, mbona simuoni? Masahaba wajibu amekufa. Walidogesha jambo lake, akaenda kumsalia bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falima adhantumuni, kwa nini hamkunihabarisha juu ya kifo chake? Dalluni ala qabriha, hebu nionyesheni mimi juu ya kaburi lake. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa salla alaiha, Mtume akaja kwenye kaburi lake Kisha akamswalia mwanamke huyu ambaye alikuwa akisafisha msikiti, asione buibui, asione uchafu msikitini. Yeye ndio kazi yake, yeye ndio kazi yake. Wangapi Waislamu tumedogesha kazi ya usafishaji wa nyumba za Allah? Wangapi tumedogesha? Nani aweza kukuta karatasi? Ni wachache. Nani aweza kukuta msikiti ni mchafu akasema nichukue fagio nisafishe? Kuna mfanyakazi twamlipa, kuna mfanyakazi twamlipa. Njoo kwenye hao wanaosafisha misikiti, ulizieni hao wanaosafisha misikiti walipwa kiasi gani? Utasikia 60,000, 50,000, 20,000 kwa mwezi, 100,000 ndio ajira zao hizo, zile za chini kabisa kwenye misikiti ya Mwenyezi Mungu, wasafishaji wa msikiti. Mtume amuulizia huyo yuko wapi? Kwa nini nyinyi mmedogesha jambo lake? Akaenda kumsalia mwanamke huyo. Amalu yasir, tendo jepesi dogo, kusafisha msikiti, lakini inakuwa kana kwamba ni sababu ya kwako wewe kuingia katika pepo ya Allah. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli. Alhamdulillah nabihi wa nasta'inu wa tawfiq. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ma'ashara al-islam, ma'a yusri shari'at al-islam, tukiwa bado tuzungumzia wepesi wa sheria ya Kiislamu, wepesi wake wa sheria ya Kiislamu, na hakuna aliyelifanya jambo hili kuwa ni zito isipokuwa limekuwa zito kwake yeye. Maashara al-Islam, Ka'b Rabi'ah bin Ka'b al-Aslami, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabi'a bin Ka'b al-Aslami yeye akiwa ni mhudumu wa Mtume, mwenye kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa ni katika watu wanaokaa katika nyumba ya Allah al-Sufa, wanaokaa misikitini, kutokana na zile hali zao duni duni. Masahaba wengine walikuwa wakiishi kwenye nyumba ya Allah, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akiwa anamhudumia Mtume kila anapotaka kutia udhu kasogeza birika, kila anapotaka kwenda haja kasogeza birika. Rabia kwa kazi hii ya mara kwa mara kuifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume siku moja kana kwamba kataka nami hebu leo huyu sahaba wangu kwa hichi anachonifanyia, nami nimfanyie kitu gani? Faqala ya Rabia salli, Mtume akamwambia hebu leo ewe Rabia nihitajie, niombe. Kila siku wewe unanihudumia, hebu na wewe leo nihitajie nikufanyie kitu gani? Rabia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikuza na akaikuza na akaikuza. Aliyenihitaji nimuhitajie ni nani? Na huyo aliyenihitajia ni muombe ni nani? Dua zake zikoje? Shida yangu ya kuwepo duniani ni ipi? Shida yangu ya kumwabudia Allah ni ipi? Tabu nizipatazo kuamka usiku na mchana kwa ajili ya kumwabudia Allah, lengo langu ni lipi? Aljanna. Rabia akamwambia, ya Rasulullah, hebu naomba wakati, nipe muda, nipe muda nikafikirie. Akafikiria, akalikuza kwamba aliyenitaka nimuhitajie ni Mtume. Laiti kama ingekuwa ni mwingine angesema ya Rasulullah, almal almal, mali, ewe Mtume, nahitaji niombe Allah nipe mie mali, kwa sababu matumbo ndio yanotumiza.
Yuko tayari mtu adhulumu, auwe, afanyaje vyovyote vile, mali. Umekutana na fursa ya Mtume si rais, si mfalme, mtume wa Allah, dua zake zenye kukubaliwa, akwambia nihitajie, niombe. Mara Rabia anakuja baada ya kufikiria, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, as'aluka murafaqataka fil janna, ya Rasulullah, mimi nakuomba unijalie tuambatane pamoja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba unijalie tuambatane tuingie pamoja peponi. Kuonyesha mapenzi yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hubbuhu bil janna, na kuipenda kwake pepo, akaachana na ladha zote, matamanio yote ya dunia kayapiga pembeni, na kuomba tuambatane kuingia peponi. Mtume amwambia aw ghaira dhalik, aw ghaira dhalik, huna zaidi ya hilo, zaidi ya kuingia? Qala la. Afikiria hiyo, hauna lingine, niombe cha dunia maana yake nihitajie haya ya kawaida, pepo similiki. Ambia sina lingine zaidi ya hilo tu, nataka niingie peponi pamoja na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati as-sujud, basi kuwa isaidie kwa hilo, kwa wingi wa kusujudu, kwa wingi wa kufanya ibada ya sala. Ukifanya ibada kwa wingi, basi utakuwa pamoja na mimi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama unataka kuambatana na mimi, basi sujudu kwa wingi mno. Hilo ndio alio walimadha kathrati sujud, kwa nini wingi wa kusujudu jamaa? Yakulu sallallahu alaihi wasallam li Thawban maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Thawban alayka bikathrati sujud fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a. Ewe Thawban, Mtume amwambia Thawban kuwa ni mwingi wa kusujudu, hakika hautomsujudia Mwenyezi Mungu sijda moja, sijda yoyote ile, isipokuwa Allah jalla wa ala atakunyanyua daraja, na sijda nyingine Allah atakufutia dhambi. Hivyo kuwa ni mwingi wa kusujudu. Na ndio maana akamwambia nani? Rabi'at bin Ka'b al-Aslam, alayka bikathrati sujud, kuwa ni mwingi wa kusujudu ewe Rabia, kwa sababu kila unaposujudu unafutiwa dhambi, kila unaposujudu unanyanyuliwa daraja, unanyanyuliwa daraja. Maashara al-Islam, falislamu yusr, Uislamu ni dini nyepesi. Tusiujalie Uislamu ni mgumu tukajinyokesha wenyewe tukajitia matatizoni, mwisho wa siku tunaushindwa Uislamu na kudai kwamba Uislamu ni mgumu. Tenda yale ambayo unayaweza kuyatenda katika taati Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumtii Allah. Matendo haya tuliyotaja machache mepesi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo mepesi. Man qaraa, yeyote atakayesoma ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktuba, katika kila mwisho wa sala ya faradhi, yoyote atakayesoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, akaisoma aya hii mpaka mwisho, kila mwisho wa sala, lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut, hakuna kitakachomzuia yeye, hakuna kitakachomzuia yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni mauti tu. Kitakachokuzuia kuingia pepo katika pepo ya Allah ni mauti, kwa kusoma ayatul kursi. Kusoma ayatul kursi, dakika ngapi utaisoma? Dakika ngapi utaisoma? Ad-dinu yusr, na matendo mepesi madogo ya kutuingiza peponi yako mengi, yako mengi. Usilazimishe yale usiyoweza. La, fanya haya mepesi ambayo hutozi kodi, ambayo hayakuhitaji mali, kwamba najipanga, niende haji. Huna uwezo wa haji, shikamana na haya.
Huna uwezo wa haji, swali salatul fajr kila siku, utakuwa kana kwamba kisha subiria baada ya kuchomoza jua, swali rakaa mbili. Hiyo inakuwa mfano malipo yake ni sawa na mtu aliyefanya haji na umra. Ya dini sasa ulazimishe dini nyepesi. Tuiendeeni dini, tujifunzeni dini. Dini yetu huenda kwa kujifunza kwetu dini ya Allah ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote Mtume atuambia utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa? Man ataani dakhala aljanna, yote atakayenifuata atakayenitimie basi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule atakayeniasi basi huyo atakuwa amekataa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم تب علينا، اللهم تب علينا، اللهم تب علينا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.